Mkurugenzi wa mashtaka ya umma sasa amependekeza kuondolewa kwa mashtaka dhidi ya Aisha Jumwa ambaye amependekezewa kuwa waziri wa utumishi wa umma kuhusiana na kesi ya ufujaji wa shilingi milioni 19 za hazina ya NGCDF katika eneo bunge la Malindi. DPP pia amependekeza kuondolewa kwa madai dhidi ya aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal na kufikisha idadi ya kesi ambazo zimeporomoka zikiwahusu washtakiwa mashuhuri kuwa 4 mwezi huu pekee. Sam Gituku na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa takriban miaka 3 sasa, Aisha Jumwa ambaye alikuwa mbunge wa Malindi amekuwa akipambana na madai ya ufujaji fedha za umma pamoja na madai ya mauaji. Upande wa mashtaka ulikuwa umemfungulia mashtaka ya Jumwa kufuatia uchunguzi wa DCI kuhusiana na shilingi milioni 19 za hazina ya CDF ambazo DPP alidai zilifujwa kati ya mwezi Mei hadi Oktoba mwaka 2018. Mnamo Agosti 31 mwaka 2020, Jumwa alishtakiwa katika mahakama ya Mombasa pamoja na wengine 6 na akaachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2. Agosti mwaka uliopita, upande wa mashtaka ulifanyia mabadiliko mashtaka dhidi ya Jumwa na wenzake na wakajibu mashtaka upya, DPP akisema alikuwa na mashahidi 10. Ilidaiwa kuwa kampuni iliyohusishwa na Jumwa ililipwa fedha hizo, huku Jumwa akipata mgao wa shilingi milioni 2.5 alizodaiwa kutumia kugharamia nyumba moja hapa Nairobi. Lakini sasa upande wa mashtaka kupitia Alex Akula umeiomba mahakama idhini ya kuondoa kesi dhidi ya Jumwa, japo washtakiwa 6 wenza watasalia mahakamani. Jumwa ambaye alipendekezwa na Rais William Ruto kuwa waziri wa utumishi wa umma na jinsia anatarajiwa kuhojiwa na bunge la kitaifa kabla ya kuteuliwa kuanza kazi. Haya yakijiri, aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal huenda akashusha pumzi baada ya upande wa mashtaka kuiomba mahakama iondoe kesi dhidi yake. Gavana huyo wa zamani alidaiwa kuhusika katika ufujaji wa shilingi milioni 80.7. Mnamo Mei 15 mwaka 2019, Lenolkulal aliyekuwa ameshtakiwa alizuiwa kufika katika afisi yake ya ugavana Samburu hadi kesi hiyo ikamilike. Azma yake ya kuondoa makataa hayo iligonga mwamba pale Jaji Mumbi Ngugi, wakati huu akiwa mahakama kuu, alishikilia uamuzi wa mahakama ya chini. Oktoba 7 mwaka uliopita, Lenolkulal aliteuliwa kuwa baadhi ya wawaniaji wa nafasi za makatibu wa wizara. Hii leo DPP ameiomba mahakama kuondoa kesi, mahakama ikimwelekeza kuwasilisha ombi rasmi mahakamani. Haya yanapojiri, aliyekuwa afisa mkuu wa kampuni ya Kenya Power Ben Chumo naye ameponea baada ya DPP kuondoa kesi dhidi yake. Julai 14 mwaka 2018, Ben Chumo alikamatwa na kushtakiwa kuhusiana na madai ya ununuzi wa transforma zilizoharibika. Kesi hiyo ilihusisha mamia mamilioni ya pesa. Kesi hiyo ilimgharimu uteuzi wa wenyekiti wa tume inayotathmini mishahara ya umma SRC pale alikataliwa na bunge waliotilia shaka maadili yake. Mapema mwezi huu, aliyekuwa seneta wa Meru Mithika Linturi aliondolewa mashtaka ya jaribio la ubakaji baada ya mlalamishi kujiondoa. Hii ilifuatia kupendekezwa kwake kuwa waziri wa kilimo na Rais William Ruto tarehe 27 Septemba. Kesi zote ambazo zimeripotiwa kuporomoka ni kesi ambazo zilichunguzwa chini ya uongozi wa aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI George Kinoti. Sam Gituku, runinga ya Citizen.